Basi guys, tuko part 3. Nyumba ile ilivyotokea, yule babu naye akaja akasema, "Karibuni, karibuni sana. Niwasaidie nini? Shida yenu?" Yule rafiki akaanza kujibu, "Mimi hapa unanifahamu, lakini kuna huyu mwenzangu naye anataka kuwa kama mimi, kwa hiyo nimemleta huku ili umfanye awe kama mimi." Yule babu akamuuliza kijana, akamwambia, "Wewe utaweza masharti? Utaweza? Masharti ni magumu, utayaweza?" Yule kijana kwa herufi kubwa akajibu, "Babu, nimetoka huko nilipotoka mpaka nimefika hapa, nitaweza kila kitu utakachoniambia. Kwa hiyo naomba uniambie chochote nifanye, niko tayari." Basi babu akamwambia, "Kaa pembeni kijana, ngoja nianze na huyu." Kwa hiyo yule kijana aliyepelekwa akapelekwa pembeni, afu babu akaanza na yule rafiki, kwa sababu yeye tayari anamjua. Kwa hiyo ni kama alikuja kurenew, yani kama mkataba wa nyumba hivi, alikuja kurenew yale mambo yao. Yes. Kwa hiyo kijana akaa anasubiri rafiki yake amalize ili yeye aingie. Cha kushangaza sasa, yule rafiki amemaliza, alafu akamwambia yule rafiki yake, "Mimi naenda." Yule rafiki akashangaa, akasema, "Wewe huku msituni tumekuja wote, unaniambiaje tena unaenda?" Yule babu akamwambia, "Huku unatakiwa uwe mwenyewe, huyu rafiki yako amekuleta, utarudi mwenyewe." Yule kaka machale akamcheza, akahisi kwamba huyu rafiki yake amekuja huku labda kumuua au kumfanyia vitu vibaya. Rahasha, haikuwa hivyo. Basi yule rafiki yake akamwambia, "Mimi naondoka, babu ndo huyo, fanya atakachokwambia, tutakutana mjini." Yule rafiki akaondoka kweli. Haya, hapa sasa ndo mauzauza alipomwanza. Yule babu akampa yule kijana nyumba ya udongo ya kupumzika, akamwambia, "Kijana, utakuwa unapumzika hapa." Yule kijana akasema sawa, akaingia ndani kwenda kupumzika. Sasa asubuhi kukakucha, kulipokucha, yule msaidizi akaja kumwamsha, akamwambia, "Kijana, nifate." Kijana akaamka akawa anamfuata msaidizi. Wakafika sehemu kuna kisima kikubwa. Yule msaidizi akamwambia kijana, "Chota maji, tia kwenye hii ndoo." Kijana akichungulia kwenye kile kisima haoni maji, yaani yeye anaona ni kisima tu ambacho empty, kikavu, hakuna maji. Akamwambia wewe, akampa yule kijana kajumba ka udongo kadogo kwa ajili ya kupumzika. Akamwambia, "Kijana, utakuwa unapumzika hapa siku zote utakazokaa huku na mimi." Kijana akasema sawa, sinataka utajiri, acha nikubali. Kijana akaingia ndani kupumzika. Asubuhi yule msaidizi akaja kumwamsha, akamwambia, "Kijana, nifate." Kijana akamfuata kweli. Wakafika sehemu wakakutana na kisima, kisima kirefu sana. Yule msaidizi akamwambia yule kijana, "Kijana, chota maji katika hiki kisima uweke kwenye hii ndoo." Kijana akiangalia kisima haoni maji, unaelewa eh? Haoni maji, yani anaona kisima kikavu. Akamwambia, "Mbona mimi sioni maji, nitachota nini?" Akamwambia, "Chota, we chota." Akatumbukiza ile ngata, kila akitumbukiza ngata inatoka hewa, yani hamna maji. Yule kijana akamwambia, "Bro, hamna maji, yani unanichezea akili, hapa maji hamna." Yule msaidizi akachukua ile ngata, alivyochukua ile ngata akachota, imagine maji yalitoka. Hii Yule kijana akasisimka tena, akasema, bro, nimeingiza ngata sijakuta kitu, imekuwaje wewe umepata maji? Unataka kujua kilichoendelea? Tukutane part 4.